Ni msimu wa pili, labda kwa jinsi ambavyo hali ilivyo hivi siku
Ndio.
Bila shaka tutapata tathmini nzuri sana hapa baada ya pambano hili kumalizika.
ya leo, unaweza kuona kuna tofauti gani kwenye mashindano ya msimu uliopita na msimu huu ukiachana na zawadi?
Bonyeza mpira moja sasa, huku anakwenda Orlando, bado inakwenda kuna kosa mpira namna gani pale, yeye na goalkeeper pale.
Kwanza kabisa nataka tu nikiri kwamba mashindano haya yanaendelea kuongeza mvuto siku hadi siku kwa wananchi wengi kujitokeza kuja kuhudhuria mashindano haya, na naamini kwamba mashindano ya mwaka huu yatawavutia watu wengi zaidi kwa sababu ushindani wake ni mkubwa na zawadi zimeongezeka.
Namna gani amekuwa kama Clement Mzize wa kipindi cha kwanza jana, lakini kipindi cha pili alijirekebisha.
Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wananchi wa Dodoma watajitokeza kwa wingi sana, na mwanzo leo umekuwa ni mwanzo mzuri, watu wamejitokeza wengi sana, na naamini wataendelea kujitokeza kwa wingi sana katika mashindano wakati yanaendelea mpaka kukamilika kwake.
Alikuwa yeye na goalkeeper, ilikuwa ni kupesi tu ile, lakini goalkeeper timing yake ikakuwa nzuri. Mwangata, katika enzi zako wewe ulikuwa unasakata kabumbu pale dimbani pale, pengine namba ngapi pale?
Sasa labda unawaambia nini sasa timu shiriki kwa kulingana na hasa kwenye masuala mazima ya maandalizi?
Center namba 5. Mbona ufanani namba 5?
Mimi nichukue fursa hii niziombe timu zote kuyapa uzito mashindano haya kwa sababu mwaka huu kama tulivyosema tunajiandaa kwa ajili ya kuchagua timu yetu ya Ndondo Cup ambayo tutaanza kuiandaa na kuilea.
Yaani wewe unaonekana kama wale wa mipira wale au wanaoshangilia. Amemkawisha pale, refa amemeza kibeka pale. Ameiona ile.
Kwa hiyo lazima tupate timu shindani pia ambazo zitaonyesha ushindani na wachezaji ambao wataonyesha vipaji vyao hapa, ili tupe nafasi sisi kuweza kuchagua timu hii ambayo ni timu ambayo mimi nitaisimamia na kuilea, ili mpaka mwakani tena wakati wa mashindano haya tuwe tuna benki ya wachezaji hapa ambako wanaweza kupata fursa kuweza kuajiriwa na kupata ajira katika timu zingine nje ya mkoa wa Dodoma na nje ya Tanzania pia.
Inawezekana ikamsaidia kwenye maamuzi ya mechi haraka haraka. Nyosha katika hatari. Dakika hizi kama alivyokuwa anasema Ahmed Jongo, mtangazaji nguli kabisa na mwandamizi, wakati ule akitangaza akiwa RTD Radio Tanzania Dar es Salaam, sema hizi ni dakika za lala kwa mkono wa buriani.
Labda ahadi yako sasa ni ipi kwenye vipaji ambavyo vitapatikana na vitaunda timu moja?
Kama nilivyosema siku ya kwanza ni kwamba mimi nimejitolea kwa ajili ya kuwalea na kuwaendeleza.
Refa anasema nini? Goalkeeper yuko chini kule,
Kwa hiyo nitajitahidi katika hii timu ambayo tutaitengeneza, kwanza kabisa tutafute uwanja ambao watakuwa wanafanya mazoezi, lakini vile vile tutatafuta mwalimu ambaye atakuwa anawasimamia, tutapata na vifaa, lakini vile vile tutaanza kutafuta nafasi na fursa ya nje sasa ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Dodoma kwa ajili ya wao kuwa sisi ni kitovu cha ajira kwa vijana wetu hao.
yuko chini pale goalkeeper yule. Refa anakwenda pale kumtizama. Tayari naweza kusema kwamba mpaka hivi sasa uhakika wa kuondoka na alama 3 kwa upande wa
Kwa hiyo itakuwa ni kama kakituo hivi, tutaanza kwa timu, lakini baadaye naamini Mungu atajalia na tukatengeneza mpaka kituo kabisa kwa ajili ya kuandaa wachezaji wetu hao.
Five Star ni mkubwa, kwa sababu dakika nazo zinazidi kuyoyoma za kipindi hiki cha pili.
Lengo kubwa ni kuwa kitovu cha ajira kwa wachezaji wa Dodoma kupitia mashindano haya, ili yasiwe tu mashindano ambayo ni watu wanakuja na kuondoka, lakini hayo mashindano ambayo yanaweza kaacha athari chanya hasa katika kutafuta nafasi za ajira kwa vijana wetu wa Dodoma.
Kama ni siku mbaya kazini, basi ni siku ya leo kwa kocha mpya wa timu hii ya Orlando Kaskazini, kwa sababu timu yake mpaka sasa hivi imeshabugizwa mabao 2 kwa bila.
Siku ya jana mheshimiwa, tulikutana na baadhi ya wadau ambao walitamani kufahamu msimu uliopita kuna baadhi ya viwanja ulivifanyia marekebisho, wakatamani kujua, je, mheshimiwa ataendelea na masuala ya kurekebisha miundombinu au ni atakuwa amekomea kwenye vile viwanja vile vile ambavyo alikuwa amevifanyia marekebisho msimu uliopita?
Yuko pale kwenye benchi na kunguru anapita sasa, sijui kama ni wana Orlando ama ni wana Five Star. Manake Ndondo Cup, moja kati ya vitu ambavyo vinafurahisha kwenye Ndondo Cup ni pamoja na tamaduni hizi za
Mimi kama nilivyosema, viwanja vya Dodoma sivifanyii marekebisho kwa sababu tu ya mashindano haya.
ndio maana kule kuna chifu kule Dar es Salaam alisifika sana kwa sababu ya vibwenga vyake vile, ya namna anavyojaribu kuakisi ama kuakisisha mpira wa miguu katika hali
Nafanya hivyo kwa sababu ni ahadi yangu ya kuviendeleza viwanja vingi zaidi. Kwa hiyo nimeendelea kuvifanya viwanja hivyo, ingawa vingine si sehemu ya mashindano haya, lakini hiyo ni jukumu langu na nitaendelea kulifanya.
Wadau sasa, la mwisho, kwa upande wa wadau wa michezo kwa ujumla na mashabiki wa Ndondo Cup unawaambia nini?
ya ndondo na namna ambavyo asili na tamaduni zetu zilivyo. Sasa huko sijaona watu ni timu iko sasa hivi kwa sababu mechi ya ufunguzi, lakini nilitarajia angalau nione zile
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuendelea kuwaomba wadau wote wa michezo wa mkoa wa Dodoma na nje ya mkoa wa Dodoma waendelee kutuunga mkono, kwa sababu dhamira yetu ni njema ya kuweza kuibua na kuendeleza vipaji.
shamra shamra na ile kuhanikiza ile, na pengine
Lakini pia kwa watu wa Dodoma naendelea kuwaomba wajitokeze kwa wingi ili kuendelea kuleta hamasa katika mashindano haya ambayo ninaamini ni mashindano makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania.
mjumbe wa kamati ya mashindano ananiambia safari hii zawadi za kikundi maalum cha ufuatiliaji zipo.
Na kama nilivyowaambia, Dar es Salaam walianza muda mrefu, sisi tunakuja, lakini nitafutie mashindano yoyote ambayo yana zawadi zinazofanana zawadi ambazo zinatolewa hapa.
Juma, zipo eh? Ya, nimeambiwa safari pia zawadi za kikundi maalum cha ufuatiliaji, na inaweza kuwa kikundi binafsi ama kikundi kama kikundi ya, na nimeambiwa referee anamwonyesha kadi ya njano, sio kumpa kadi.
Si rahisi sana kumwachia mchezaji zawadi ambayo itabaki kuwa alama ya maisha yake. Sisi hapa tunamwachia mchezaji zawadi ya kiwanja, yeye ataamua akajenga nini, lakini itabaki kama kumbukumbu kwa mashindano haya yamesaidia pia kuchochea maisha yake kwenda vizuri. Kwa mimi kwangu najisikia furaha na faraja kubwa kwamba tunafanya katika ukubwa sana mashindano haya.
Akimpa kadi maana yake aondoke nayo. Safari hii ni kumwonyesha kadi, aondoke nayo yeye mwenyewe mwamuzi,
Shukrani sana.
Shukrani.
na nafikiri itakuwa ni kadi ya
Haya.